Kasumba ya baadhi ya wanamuziki kujiona na majina makubwa, wengine wanashindwa kutoa ushirikiano kwa wanamuziki ama wasanii ambao wao pengine wanahisi kwamba bado ni wachanga. Kasumba hii upande wako unaizungumziaje?
Mimi nazungumzia kwamba ni kitendo ambacho si cha kiungwana nikizungumzia. Kwa sababu ukiangalia nchi za wenzetu huko hivyo vitu huwezi kuviona kwamba eti Chris Brown leo akafanya nyimbo na Diamond afa sitokee kwenye video, ni kitu sio cha kweli. Diamond akafanya, tunaangalia kwa sababu audio inapofanyika ina maana inapotoka ndio unapata jibu la video. Kwa hiyo maana hujawahi, mimi sijawahi kuona nikaona Diamond akafanya audio afu video asitokee au Diamond Alikiba. Kwa hiyo ni kuna wasanii ambao wenye level za katikati ambao ni malimbukeni ambao wanakuta wanashindwa kufika mbali. Ili tuweze muziki wetu umefika mbali, lakini ili tuweze kuiteka dunia kwa ujumla, hatakiwi kutoka mtu mmoja au wawili. Timu 30 hivi inaweza ika make sense pia. Hata huku kwetu, hata huku wenzetu kwa kweli Tanzania imeamua. Na pia mashabiki wa support vipaji vya kweli ili tuende kwa wapige kula sana huko. Ya wapige kula sana wasanii ambao wanaenda kwenye matuzo ili tuweze kufika mbali.